Alinielekeza na kuniambia ingia kwa mganga huyu, huyu anaweza akafanikisha swala lako zima lote unalotaka.
Mm.
Kweli nilienda kwa mganga yule. Yule mganga alinigia masharti. Alinigia masharti, sharti la kwanza aliniambia kwamba nitakupa sharti hili hapa, ili sharti ninalokupa hili,
Mm.
naomba unitafutie, nimtafutie kucha ya popo.
Kucha ya popo.
Kucha ya popo, popo wa usiku wanaorukaruka. Nitafutie kucha ya popo mbili nimletee. Alafu nimtafutie na mayai ya kasuku.
Mayai ya kasuku.
Ya kasuku, kasuku huyu ndege huyu mawili nimletee.
Kasuku huyo ndege huyo. Mm. Mm. Mm.
Nikishafanikisha hivyo tu, basi mambo yangu yatafanyeje?
Mm.
Yatanyooka kama ninavyotaka mimi. Umeona? Da, nilibaki nimechoka kwanza. Nilirudi nyumbani kwanza nikashika tamaa. Nikashika tamaa, nikashika tamaa.
Utapata wapi kucha za popo?
Da. Nilichanganua akili, nitapata wapi hizo kucha za popo? Popo wenyewe kuwaona popo ni adimu sana yani.
Mm.
Popo kuwaona labda mjini mjini huku kuwaona ni adimu, labda kwetu kidogo, kwetu uliko popo unaona masaa 24 usiku usiku nini unawaona. Ila sasa saa unawaona jinsi ya kuwakamata. Utafanya nini, utakamataje haya mayai ya kasuku hayo.
Mm.
Kasuku mwenyewe sijawahi kumuona hata live hivi anarukaruka hayo kama ndege wa kawaida.
Mm.
Sijawahi kumuona. Sasa nikajiuliza huyu kasuku nitamuona wapi, mradi ya mayai yake nifanyeje? Niachukue nimpelekee mtaalamu. Bwana nikaa nikaumiza kichwa, nikaumiza kichwa, nikakata tamaa.
Mm.
Nilikata tamaa sana.
Mm.
Ila nikaona sikate tamaa, rafiki yangu akaniambia usikate tamaa. Kuna mtaalamu mwingine, twende kwa mtaalamu mwingine.
Mm. Mm.
Kweli tukaenda tena kujaribu kwa mtaalamu mwingine. Tulipofika kwa yule mtaalamu mwingine naye, yule mtaalamu kwenda pale naye alitoa masharti yake.
Mm.
Kutoa masharti yake aliniambia, bwana wewe, naomba unitafutie kipepeo. Unajua mwenye mabaka mabaka.
Mm.
Kipepeo mwenye mabaka mabaka. Alafu kingine naomba unitafutie na, alisema na nini hichi? Naomba unitafutie na uniletee nini? Uniletee nywele hizi. Unaona kanga yule anakuaga, kanga yule anakuaga kama ana kinini kichwani, kama kinyoya sio kijogoo kichwani pale. Kibwenzi kile.
Mm.
Nataka uniletee kanga mwenye kibwenzi kichwani.
Mm.
Muone. Basi nirudi tena nyumbani, nikaona masharti yao kidogo kama mepesi mepesi hivi.
Mm.
Ila nikatafakari, nikatafakari, kwenye kutafuta tafuta tafuta. Bwana nilipata tu hilo sharti moja, sharti lingine nikashindwa.
Umeagizwa hivyo kibwenzi sijui cha kanga na vitu vingine vingine. Ukawa umefanikiwa?
Sikufanikiwa kutokana niliona yule mganga yule kwamba hawezi akanipa mali kwa vitu anavyonitajia hivi, mara si nilete kibwenzi, nilete nini nini. Naona yule yani nikaona huyu atanizungusha, utajiri sitoupata kwake, utoto, mara niletee nini niletee nini.
Utoto huu. Mm.
Nilikata tamaa kwenda kwake pale.
Mm.
Nilikaa bwana, nikaa nishakata tamaa kabisa yani.
Mm.
Kaa nimekaa tu na maisha yangu ya kawaida.
Mm.
Sina, nakula tu chakula cha kawaida, yani sina pa kwenda, sina kazi, sina nini.
Mm.
Mwanangu tu anaenda skuli, akirudi nini, anikuta nyumbani uji, anakunywa, basi maisha yakashazoea zoea kidogo yale maisha ya chini chini yale.
Mm.
Ila kuna sehemu moja tena niliambiwa kuna mganga mmoja Mwanza.
Mm.
Kuna sehemu Mwanza, nikaenda Mwanza.
Mm.
Kwenda Mwanza kuna mganga mmoja huyo, tulivyofika tunakufika kwanza. Yaani nyumba yake ipo kule, si tupo hapa.
Mm. Mm.
Naona alitupokea kwa njiani. Kipindi tunakuja alitupokea kwa njiani.
Aliwapokeaje?
Yaani alitupokea akawa amekuja na mkongoja wake. Yaani sisi tunaenda.
Kabla hamjafika ndani.
Yaani tupo kwenye, yani tunakaribia kwenye eneo lake.
Mm.
Tupo kwenye njia inayoelekea kwake.
Mm.
Yeye anatoka kwake, anakuja huku tunapoenda sisi.
Mm.
Yaani tukutane njiani.
Mm.
Ana mkongoja wake, anatembea anakuja, sisi tunaenda.
Mm.
Kufika tumekaribiana tu, kabla hajafika kwake, yule mzee alianza kuniambia mambo yangu yote kibao, yani kabla sijamwambia chochote, kabla ya salamu, kabla ya nini.
Kabla hujamwambia chochote, kabla ya salamu na kitu chochote, alikwambia vitu vyako vipi?
Naona alianza kuniambia vitu vyangu vyote, yani jinsi nilivyoishi na yule mwanamke, jinsi tulivyokuwa tunakaa, jinsi alivyokuwa Ananichuna hela zangu mimi.
Mm. Mm.
Yani jinsi alivyokuwa akinieleza ni kuhusu familia yangu mimi na maisha yangu mimi, yani kiufupi ndio nilioishi, niliokuwa naishi.
Na alikuwa anagusa mule mule.
Mule mule mpaka mimi nikabaki nashangaa huyu mzee huyu. Nani kampigia? Kuna mtu kampigia simu kamueleza ama kuna nini sijaelewa, nikabaki nimeduaa. Aliniambia tu karibu kijana, ukae hapa umefika na unachokitaka utakifanyeje? Utakipata. Unachokitaka utakipata. Bwana aliniambia na alianza kunieleza uasilia wa mke wangu sasa hivi jinsi anavyoishi. Na aliniambia unaona yule mwanamke uliomuokota yule uliokuwa unaishi naye kwamba aliyekuwa ni mke wako.
Mm.
Sasa hivi ulivyoachana naye maisha anayoishi yani ni mara tatu na maisha yale uliomuokota nayo kipindi kile cha nyuma, namsaidia kama mfanyakazi.
Mm. Kipindi kile unamsaidia kama mfanyakazi. Mm.
Yani sasa hivi ndo amekuwa yani choka mbaya, ni tofauti na yani ni mara tatu yake mara nne yake na mwanzo.
Mm.
Mimi nikabaki najiuliza huyu mzee kajua jua vipi? Alikuwa na kijana wake mmoja hivi ambaye eji kiufupi kama tunaendana hivi.
Kwa makamo pia.
Makamo pia tunaendana.
Mm.
Basi tulikaa pale na aliniambia huyu kijana wangu mimi na huyu kijana kuna sehemu utaenda naye.
Mm.
Na hii sehemu ukienda naye usiongee na mtu yoyote, usijibishane na mtu yoyote, na wala usitoe neno na kuongea na mtu yoyote yule.
Mm.
Basi mimi niliitikia sawa, nikasema nitafanya kama ulivyoniambia mzee wangu.
Mm. Mm.
Akanambia basi ukifanya hivyo hapa unachokitaka chote umekipata.
Mm.
Unachokitaka mwanangu umekipata.
Mm.
Hautokuwa kama ulivyokuwa mwanzo na hautokuwa kama ulivyokuwa hata kipindi kile ulivyokuwa na familia yako na mkeo nini, utakuwa mara tatu yake mara nne yake na vile ulivyokuwa.
Mm. Mm.
Basi mimi nilishukuru, nikaona yes, hapa ndo nilipokuwa napataka mimi hapa.
Mm.
Basi alinipa kijana wake, kuna sehemu alituambia twende. Kule Mwanza kuna sehemu moja kuna minada minada, kuna sehemu moja Changanyikeni uta panapendeza watu wengi nini minada minada.
Mm.
Kwa hiyo tumetulia pale, alitutuma kuna sehemu twende na kijana wake.
Mm.
Niliongozana.
Kabla mjaanza matibabu hapo na dawa sasa.
Kuna sehemu alimwelekeza kijana wake, akanichukua mimi tukaenda kabla hatujaanza matibabu yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kweli tuliongozana mimi na kijana wake wawili tu.
Mm.
Yule ndugu mwenzangu na mimi alibaki kule.
Alikuwa amewaagiza nini sasa huko?
Sikujua alichotuagiza na wala hakuniambia alichomwambia kijana wake afuate ni nini.
Mm. Mm.
Maana aliniambia tunakutuma, kuna sehemu nakutuma uende na kijana wangu.
Mm.
Ukifika kule utarudi. Maana kuna kitu nimemwagiza.
Mm.
Kweli ile na kusema kweli sikujua ni nini na kuniambia hata kijana wake ni nini alichotumwa.
Mm.
Bali tu alichoniambia mimi nisizungumze na yoyote yule nitakayekutana naye, nitakaa naye nisizungumze chochote.
Mm. Usiseme chochote.
Nisiseme chochote kile. Yaani chochote kile.
Kae kimya.
Kae kimya, nikae kimya. Bwana, nilifika pale hiyo sehemu, yule kijana wake kuna sehemu aliniacha barabarani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Aliniacha kwenye benchi. Afu akatoka kidogo akanambia nakuja.
Mm.
Kweli aliondoka yule kijana, mimi nilikaa pale kama nusu saa hivi.
Mm. Mm.
Ilikuja gari moja kali sana.
Mm.
Aina ya gari moja kali sana ilikuja pale.
Mm.
Ilipokuja ile gari naona kuna jamaa akashusha kioo. Kushusha yani kama ananijua kiufupi yani.
Mm.
Kashusha kioo. Aliposhusha kioo pembeni alikokuwa amekaa na mkewe mmoja mzuri sana yani.
Mm.
Alifungua mlango na kuja pale, alinisalimia.
Mm. Mm.
Kunisalimia vipi, nikamwambia freshi.
Mm.
Naona umekuja kutafuta unachokitaka kwa yule mzee.
Mm.
Nikamwambia yeye, akaniambia yule mzee yule mzee ni mtu mmoja mbaya sana.
Mm.
Yani unachokitaka yani chochote basi hapo umekipata.
Mm. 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 Mm.
Huko ulipokuwa unatembea huko ulikokuwa unapoteza muda tu. Hapa ndo penyewe.
Mm. Topenyewe. Mm.
Nikamwambia hapa ndo penyewe. Mimi nilikopo nataka ni hapa hapa penyewe, manake nishangaika sana.
Mm.
Ni mimi sasa namwambia yule kijana.
Naanza sasa kuzungumza.
Naanza sasa kuzungumza wakati niliambiwa nisizungumze.
Mm.
Mimi ndo nilipokuwa napataka hapa, manake nishangaika sana, nishasota sana, nishakaa sana katika maisha ambayo siyoyaelewa ni.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa hapa umefika. Umeona huyu mzee huyu? Unaona ile gari hili? Unaona mandhari nilikopo nao mimi? Huyo huyo mzee huyo mimi ndo kanifanya mpaka dakika hii, mpaka muda huu niwe hapa. Ni enjoy hivi, nitembelee gari hili kwa kupitia nani? Huyo huyo mzee. Da, mimi nilifurahi sana, nikaona yes, maisha yangu naenda kufanyaje? Yanaenda kufanikiwa, maisha yangu yanaenda kubadilika.
Fanikiwa.
Kikubwa tu alinipa usikate tamaa, aliniambia tusikate tamaa, jipe moyo kwamba utafanikiwa kwa kila kitu yani unachokitaka. Jipe, nakupa moyo, utafanikiwa kwa kile unachokitaka. Naomba usikate tamaa. Basi mimi nilimwambia sitokata tamaa. Mimi mwenyewe nilipokuwa napataka Mwenyezi Mungu endapo najua ndo kanishushia hapa hapa. Kweli alifunga mlango wake na nini wa gari, alipanda ndani ya gari akafunga mlango wake na kuniaga, bwana naondoka, tutaonana endapo Mungu akijalia. Anaondoka tu yule kijana wake yule anatokea. Kijana wake anatokea na kuninyanyua. Tuondoke. Kaambia tuondoke vipi? Si alichokutuma umekifanikisha? Tuondoke. Kaambia tuondoke vipi tena? Ushakosea masharti hapa. Nimekosea masharti? Vipi tena? Uliambiwa usizungumze, uliambiwa usizungumze chochote. Na kuna mtu kaja hapo umezungumza naye. Sikujua chochote mimi, basi naomba tuondoke. Kweli moja kwa moja hadi kwa mzee, nilifika kwa mzee nikumwomba samahani. Baba, naomba unisamehe, sikujua chochote mzee wangu. Akaniambia basi huwezi ukapata utajiri kwangu. Maana nimekugea nini ndogo tu. Nimekugea nini ndogo tu.
Sharti.
Shaiti dogo tu. Umeshindwa kulitimiza. Je, hizo mali ninazokupatia mimi unaweza ukazimiliki, unaweza ukakaa nazo? Unaweza ukazimiliki milioni 2, milioni 3, milioni 20, milioni 70, unaweza ukaimiliki wewe? Kama shati dogo tu hilo umeshindwa hilo.
Umeambiwa sharti dogo tu usizungumze.
Usizungumze.
Lakini wewe umezungumza.
Yaani huko kote nilikuwa natembea kwa waganga naambiwa si kachukue nini, kachukue nini, ila mzee alinigea shati hili Moja, afu shati lenyewe ambalo ni dogo sana.
moja.
Shati ambalo ni dogo sana. Yaani ndio ambalo unanigia mimi hela, ambalo unanigia mimi utajiri, ambalo unanifanya mimi niinuke, niwe kama mwanzo, ni zaidi ya mwanzo. Ni kuto kuongea na mtu yoyote. Nisiongee na mtu, nisiseme na mtu. Ila mimi nilikosea shati lile. Alivyokuja yule kijana ni kuzungumza naye na kuongea naye. Nikamwambia baba, naomba unisamehe. Nililia na kukaa chini na kumpigia magoti mzee. Mzee alikataa kata kata. Akaniambia kwangu utajiri huwezi ukapata. Maana mtu mwenyewe ulikuwa unaongea naye yule, ile ni kama yani, ule ni kama nini? Ile ni kama majaribio. Yule ni kama nani hivi? Yule yani yule uliokuwa unaongea naye, yule ndio wa kukugea wewe nini? Yule ndio wa kukugea wewe hela, yule ndio wa kukufanya wewe tajiri.
Hakuwa mtu wa kawaida
Yani yule alikuwa sio mtu wa kawaida, yani ina maana kwamba kiufupi tuseme ilikuwa kama ni mizimu ya yule mzee. Muone?
Imeenda kukutesti sasa.
Ilinitokea kwa kunitesti, kuniona kama nina imani ya kama ile mzee aloniambia ya kutokuongea. Kwa pale angenisemesha mimi ningekaa kama bubu. Kiufupi Mwenyezi Mungu angenijalia ningetaka nilichokuwa nakitaka.
Ungekuwa na maisha bomba kabisa.
Bomba, ila
Lakini huo mtihani ni mdogo lakini ni mgumu kwa sababu yule mtu kwa gia aliyokujia kwamba ameonekana ni mtu ambaye ana mafanikio, alafu pia anamzungumzia yule mzee na amesema yule mzee ndio ambaye amemfanikisha, na wewe ulienda kwa huyo mzee, ilikuwa kwa namna yote ile ungeweza kumsupport kwa sababu uko na shauku ya utajiri na unaona jamaa amefanikiwa.
yani ya utajiri, Amefanikiwa. Kutokana ukiangalia gari anayotembelea, yani sijaona gari mtu anaofikia gari lake pale kiufupi, kwa Mwanza ile hakuna hata mara moja.
Kwa Mwanza ile.
Na wala mimi hata katika maisha yangu nilikopo nayo sijawahi kupata shauku ya kununua gari kama lile.
Ilikuwa ni gari kali.
Ni gari moja kali sana. Ni gari moja kali.
Na jamaa naye muonekano wake ulikuwa wa hela.
Yani jamaa muonekano wake ulikuwa hela, yani afu ni mtu mmoja pisi sana. Kumbe bwana alikuja kimajaribu tu kwa kunitesti kuangalia nina imani ama sina imani.
Kwa mzee baada ya kumuomba omba sana pale ikawaje?
Mzee baada ya kumuomba sana alikataa kata kata. Alikataa kata kata na kugoma kata kata. Kuniambia bwana, mimi kwangu utajiri huwezi ukapata.
Utajiri kwangu.
I see.
Yaani nilibaki nimebutwaa, nilibaki kwanza, nimebaki nilisikitika sana. Yaani machozi yakawa yananitoka pasipo kulia. Unajua yale machozi yanakutoka pasipo kulia yale. Yani machozi yanatiririka tu, yani nimebaki na silii, sitoi sauti, machozi yanatoka tu.
Lakini haulii, hautoi sauti, machozi yanatoka
Hata endapo mzee atanionea huruma, si unajua kwa uchungu.
kwa uchungu. Mm.
Nimemlilia sana shida mzee, alikataa kata kata, msimamo wake ulikuwa ni ule ule.
Arudi nyuma mzee.
Arudi nyuma na kuniambia bwana, huwezi ukapata tajiri kwangu tena.
Mm.
Muone.
Mm.
Ilibidi tena nifunge safari ya kurudi nyumbani.
Mm.
Ya masharti yakawa yameenda vile kaka, ndo ikabidi tena kuna ndugu yangu tena akanipeleka tena kwa mganga mmoja.
Mm.
Huyo mganga tena huyo mwingine, kutokana nilikuwa nishakata tamaa kuhusu waganga nini, nishakata tamaa kabisa yani.
Mm. Mm.
Manake naona kila napoenda kila na nini naona sifanikiwi, na yani kama na vile na nazidi kuumia tu.
Mm. Mm.
Nilienda kwa mganga mmoja pia naye huyo mganga aliniambia kitu nitachokifanya
Mm.
ni kumtafutia albino. Albino ni ambacho ni kiungo cha albino, ni mkono au kiganja cha albino nimchukulie ambaye nimletee.
Kiungo cha mwili wa albino. Mm. Mm.
Alivyoniambia vile nilibaki kwanza nashangaa kwanza, kiungo cha albino, kiungo cha albino takipatia wapi?
Mm.
Ila nikaona sio swala.
Mm.
Nilirudi nyumbani na kuchanganua akili. Nilikaa kwanza, nililala kwanza siku hiyo, nilichanganua sana akili.
Mm.
Hivi utajiri nitaupataje? Utajiri nitaupataje huu? Mbona kila napoenda napewa ugumu tu, kila napoenda napewa ugumu tu. Na ule mganga isitoshe alinipa dawa. Na dawa ile alinipa kwa kusema kwamba dawa hii nakupa, dawa hii unaweza ukamvuta huyo albino, ukamvuta na ukafanya unachokitaka wewe.
Mm. Mm.
Na kipindi kile nilikuwa ni kipindi cha kupiga sana vita maalbino.
Mm.
Ukikuta albino si kiganja si ana si mkata nini nini, yani ukikamatwa wewe, yani ni halali ya serikali, ni mali ya serikali tena, ni noma yani.
Ilikuwa ni noma hiyo. Mm.
Umeona? Kwa hivyo nikawa na hofu, nikawa na hofu, nikawa naogopa nitafanyeje?
Mm.
Sijekaa kama idawa mganga alionipa tena ndio ikawa tena kama yule mzee tena, nisiongee na mtu, mwisho wa siku ndio ikaja tena kutokea hivi, nikaaibika, nikakosa hata pa kwenda, jamii ikaniona mtu mmoja ajabu sana.
Mm. Mm.
Nitakaa wapi? Uso wangu nitauficha wapi mimi? Nilikaa na kujiuliza sana. Muda huo mwanangu yupo shule hapo, mwanangu kaenda shule nini. Nilikaa nikajiuliza, nikajiuliza. Hivi nilijiuliza kwanza kuanzia nyuma, hivi nilianza kupata pataje hela?
Mm.
Kutokana huku kote toka nimeanza kupata hela, sikuanza kwenda kwa waganga. Nilifanikiwa kwa njia za Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na ukiangalia nilivyokuwa naumwa, nilienda kwa waganga sikupona.
Mm.
Nilienda hospitali sikupona. Ila nilikuja kupona sehemu moja tu, ambapo sehemu hiyo ni ambapo ni kanisani, ni kwa Mungu, ni sehemu ambayo church.
Mm. Sehemu ya Mungu. Mm.
Ndio sehemu niliyofanyeje, niliyopona mpaka sasa hivi leo ngozi yangu imerudi sehemu inavyotakiwa.
Mm.
Yaani nisingeenda kwa Mungu mpaka sasa hivi, yani nisingeenda kwa Mungu mpaka sasa hivi ningekuwa na mabaka mabaka, tuseme mabaka mabaka.
Mtu hawezi amini kama ulikuwa ngozi imebabuka. Mm. Au usingepona kabisa.
Ila au nisingepona kabisa, ni kiufupi.
Mm.
Tena ndo ningezidi kujichimbia ni katika sehemu mbaya.
Mm.
Ila nilivyoenda tu kwa Mwenyezi Mungu, naona hali yangu imebadilika, nimepona, natembea na nguvu sasa hivi, natafuta nini napoenda.
Mm. Mm. Mm.
Sikupatia hela kwa waganga na wala sikuponea kwa waganga.
Mm.
Sasa kwa nini nilijiuliza sana, sasa kwa nini hivi nisimtafute mchungaji Emmanuel yule alioniombeaga yule,
Mm.
nikampa ushauri na akanipa ushauri pia na yeye jinsi ya kufanya.
Mm.
Muone.
Mm.
Wazo hilo lilinijia, nikaona hili itakuwa wazo moja sahihi sana kwangu.
Mm.
Lile wazo la ganga wale kuniambia sijui nikatafutie albino, nikate mkono wa albino nini na kunigia ile dawa nini, nilipuzia.
Mm.
Nikaona itakuja kuniweka katika matata, itakuja kuniweka katika sehemu ya mashaka sana, kutoa damu ya mtu.
Mm.
Na nyingine pia isitoshe, kingine pia aliniambia ni na mwanangu mmoja aliniambia pia Katika masharti mawili uchague sharti moja. Umuue mwanao, utoe kafara mwanao, au kati ya albino mkono tuletee kiganja cha mkono.
Masharti kumbe yalikuwa ni mawili.
Yalikuwa ni mawili, Uchague moja.
Uchague moja.
Kiangalia kaka, nina mwanangu mmoja tu katika maisha yangu ambayo ni kama ngao yangu, ambaye ni kama kinga yangu, ambao leo hii ndo ananihangaisha mimi, inazunguka kila kona, kila njia, yani Kumtafutia yeye, kutafuta hela, imradi yeye aje kukaa sehemu bora naoitaka, na sehemu bora kidogo ambayo hata mwenyewe akija kikua anaona baba kidogo alinijengea mazingira bora kidogo.
Tafute hela.
Ukiangalia huko nyuma tulipotoka, asu za nyuma huko, nilifikiria nikaumia sana, nikaona sio kweli, sio kweli. Yaani huyu mganga anapotaka kunipeleka ananipoteza. Kuna sehemu anataka kunifikia. Yaani sio tena aninyanyue, anataka kunifanyeje? Kunifikia. Amna, ila kuna wazo nilifikiria sana, nikaona ngoja nimtafute mchungaji Manueli. Na kutokana na bahati nzuri Mungu alisaidia namba yake nilikopo nayo. Kutokana na kipindi cha nyuma nilichukuaga namba yake, nilikuwa nahudhuria katika maombi, naenda kwake. Namba yake nilikuwa nayo. Nilimpigia simu, kipindi hicho nipo naishi shamba, mwanangu kaenda shule. Nilimpigia simu aliniambia kwamba sawa, mimi ninachokwambia ni kitu kimoja tu, utazunguka kwa waganga, utazunguka kwenye njia, kila njia ya shetani, ila mafanikio yako hutoyaona. Mafanikio yako wewe kuyaona ni mpaka uje kwa Mungu ndio utayaona mafanikio yako. Kama ulivyokuwa unaumwa mwanzo, ulizunguka kila kona, ulizunguka kila sehemu, katika mahospitali nini nini, lakini ukupata tiba yoyote. Ulikuja kupata tiba kwa Mwenyezi Mungu. Na ukikumbuka, ukifikiria wewe katika life yako, katika maisha yako ulivyoanza chini. Kama ulianza chini kupata hela, ulianza kwenda kwa waganga, basi hizo hela utazipata kwa waganga. Kama ulianza hela kwenda kwa waganga, ulianza kupata hela kwa kumwamini tu Mungu na kufanya mambo yako madogo madogo na Mungu kukuinulia, basi amini utapata hela kwa kupitia Mwenyezi Mungu. Mchungaji aliniwekea imani hiyo na mimi niliweka imani hiyo sana. Cha kufanya nikaona tu ngoja nirudi kwa Mungu, umeona? Nirudi kwa mchungaji aniombee, imradi anifungulie njia na ule upeo wa kufanyeje, wa kutafuta hela kama zamani, kwa jasho langu mwenyewe, kwa kuto kuchukua cha mtu, kwa kuto kumkata mtu mkono wala kufanya nini, kwa kuto hata kuchukua madaraka yoyote kwa mtu yoyote. Hicho ndio nilichokiona bwana, nikabidi nirudi kwa Mwenyezi Mungu. Kweli mchungaji aliniombea sana. Aliniombea na kunipa imani na kunipa moyo kwamba utafanikiwa na utafanikiwa siku si nyingi utafanikiwa. Kikubwa tu kumwamini Mwenyezi Mungu na kikubwa tu kufanya kuendelea na shughuli zako ulizokuwa unaendelea nazo. Muone. Kweli nilikuwa nalima lima bado, nilibidi tena nilimelime, nilibidi tena
Wazo sasa la waganga likawa limekata hapo.
Limekata. Tena ikabidi tena nichukue matrekta tena ya kwanza kulima, kwanza moja, kwanza kulima, kapanda mahindi, kapanda mipunga. Imradi najua hivi na hivi kesho na kesho kutwa nitakuja kuvuna kwa baadaye, najua vitanisogeza. Nirudi kama mwanzo tena. Nilianza moja, ni kama nilivyoanza moja kipindi cha nyuma cha maisha yangu, kipindi cha utoto wangu mimi, kipindi nipo na bro wangu kabla hata hajafariki. Nilianza tena kuwaso chini sana. Ila Mungu anasaidia, mwanangu anasoma, anaenda skuli, anarudi.
Anaitwa nani dogo?
Dogo anaitwa Ima.
Ima naye ulimpa jina la mchungaji?
Nilimpa jina la mchungaji Emmanuel.
Emmanuel. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anasoma, akirudi nyumbani anachokuta nakula, yani kama mimi sijala ambacho namwachia mwanangu akija anakula, anachokuta tumekula wote, kuta uji, akikuta mkate nini hapo hivyo yani. Maisha yakasonga na dogo anazidi kukua. Na kweli Mungu anasaidia saidia, 200 300 zile, sio kama mwanzo nilivyokuwa na aso naenda kwa nani, mganga huyu mganga huyu, napoteza muda, napoteza nafasi zile za kufanya mambo yangu kupata hela. Kweli Mungu alianza kufungua fungua baraka. Sasa nikawa nalima tena shamba, nimeanza tena moja tena Mpaka sasa nipo shamba mpaka sasa hivi.
mpaka sasa.
Na pilika pilika za kulima, nafanya mazingira yangu kama hivi. Naona kama hivi mipunga mipunga, maembe imepanda panda nyuma huko. Mungu akisaidia, mtu anakuja maembe, mapapai, nauza, nyanya nyanya nini. Hivyo nimeona nijiweke katika maisha haya sasa hivi.
Kwa mpaka sasa hivi wewe unaishi mwenyewe, huna mwanamke,
Umeona mwenyewe sitaki kumsikia huyo mwanamke na sitaki kusikia neno mwanamke katika maisha yangu ya sasa.
yaani wanawake wote hao amewapoza Mama Emmanuel.
Yaani mwanamke mmoja, ujue anakwambiaga katika bwawa la samaki, akioza samaki mmoja basi ujue wote nyie mmeoza.
Umeoza.
Kwa yule mwanamke mmoja yule, mi naona kama nikawatia madoa wanawake wote. Yaani naona mwanamke yule, yani naona kila mwanamke anayepita hapa naona ndio kama Mama Emmanuel. Yaani sitaki kumwamini na wala sitaki kujua yani jinsi alivyo, kutoka na mke wangu mimi alivyokuwa nilivyokuwa naishi naye. Aisee, huwezi zania kama angeweza kufanya vitendo kama hivyo alivyovifanyia mimi.
Yuko wapi sasa hivi Mama Emmanuel? Mama Ima.
Kwa sasa rafiki yangu sitaki kujua hapa, yani sitaki kujua kabisa alipo, sitaki kujua kabisa alipo. Na sitaki kusikia alipo. Kiufupi naendesha maisha yangu na mwanangu hapa. Chochote tunachopata tunakula, tunasaidia, tunashukuru. Tunalala katika kibanda chetu kama hivi. Maisha yanaenda, umeona.
Single father.
Single father kama hivyo. Yaani naomba tu Mungu anisaidie katika maisha haya, niinue tu mimi na mwanangu, mwanangu aje aperform awe kwenye sehemu kubwa tu, sehemu nzuri sana. Ila wanawake kiufupi, wanawake si watu, wanawake si watu na wanawake si mtu wa kumwamini kiufupi. Mimi nielekeza ndugu zangu, jamaa zangu wanaonisikiliza, wanaoniangalia kwamba mwanamke bwana si mtu wa kumwamini. Mwanamke si mtu wa kumwamini. Mwanamke ni mtu, kutokana na mimi ujue nilimwamini sana mke wangu. Nilimwamini endapo kwamba yani chochote kile alichokuwa anakitaka kupitia kwangu mimi, nilikuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kumpatia. Yani itokea kumwamini, itokea kumpenda yani.
Ulimpenda.
Siri zangu za ndani, vitu vyangu vyote vya nje, vya ofisini, mambo yangu ya kazini yote alikuwa anayajua zaidi mpaka mwisho, si unajua Hamna kitu hata kimoja ambacho asichokuwa akikielewa mke wangu. Kila kitu alikuwa anakielewa, na nilipenda kutokana alivyokuwa, nilivyokuwa naishi naye mwanzo mpaka tulipofika hapa sasa hivi. Ila kusema kweli, wanawake si watu. Wanawake ni wanyama sana, na mimi nawashauri vijana wenzangu wajiangalie sana kwa maisha sasa hivi katika life wanapitia, wajiangalie sana.
Pole sana kwa yaliyokukuta, japokuwa sio kama wanawake wote si watu, ila huyo ulokutana naye wewe anaweza kawa hivyo, lakini ni shetani tu tuseme.
Kwangu mimi
Japokuwa hata katika vitabu vya dini tumeambiwa tuishi nao kwa akili, yani wanawake tunatakiwa tuishi nao kwa akili. Kwa hiyo huenda ikawa ulijisahau mzee, lakini huenda ikawa imetokea hiyo kama funzo au mfano kwamba usije ukaja kufanya mistake tena huko mbele, na ukawa kama mfano kwa yule kijana ambaye labda pia na yeye ameshaanza kudelay pale, japokuwa siku hizi changamoto ni nyingi, wanawake wanaturoga sana, na kwa takwimu ambazo zipo, sababu mimi nafanya interview na watu wengi, waganga na nini na nini, na waliokuwaga waganga wengine labda wameacha, lakini wengine bado wapo kwenye system.
Kwenye simu za uganga
Wateja wao wengi ukiwauliza wanasema ni wanawake, na wanachokiroga wanawake ni kumweka kiganjani atulie mwanaume ili aweze kumcontrol, aweze kuchukua hela zake kiurahisi na vitu kama hivyo.
kweli.
Kwa hiyo wanaume tunaongozwa kurogwa sana na wanawake, lakini mimi siamini kama wanawake wote labda ni wabaya katika hizo nani. Cha msingi tu ni kuomba Mungu kwamba upate mtu ambaye yuko sahihi.
Hiyo kiufupi kaka, anakwambia usiombe ya kukute. Usiombe ya kukute. Sababu hajakukuta unaweza ukaona ni jambo la kawaida, umeona, ila likija kukukuta, aisee, nakwambia sikia, yasikie kwa mwenzako, ila usiombe yakufikie wewe. Na usiombe kaka, usiombe sana, usiombe yakufikie wewe. Yasikie tu kwa mwenzako. Umeona? Kwa sasa hivi mimi hapa mimi naona kama wanawake wote ndo kama wale wale tu.
Kwa hapo ushauriki uambiliki kuhusiana na mwanamke.
Yaani hata kimoja na wala Wanipitie mbali sana kwa kile ninachokifanya mimi na life yangu.
Yaani hutaki kabisa. Wanawake unajua ni warembo sana. Unawezaje kuvumilia miaka yote hiyo? Unakuwa yani wewe unafanya fanya vipi sasa wewe bwana Kuchi, yani unakuwaje kuwaje mpaka una survive muda wote, na wewe ni kijana bado damu inachemka, una nguvu, uko vizuri na vitu kama hivyo. Inakuwaje kuwaje una survive hivyo?
Kwa vitu nilivyofanyiwa na mke wangu Maima, ndio maana naona sitaki kufikia huko tena, kutokana na vitu nilivyofanyiwa na mke wangu mimi na nilivyokuwa nampenda na tulivyokuwa tukiishi katika ndoa, katika mapenzi.
Mm. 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 Mm.
Yani aidha kwa yule anayenielewa, kwa yule anayenisikiliza, kwa yule anayenijua, ayaba kwa yule aliyokuwa anatembea kwangu mimi na kupaona, kuangalia maisha yangu mimi tuliokuwa tunaishi na mke wangu, asingeweza kuamini mpaka sasa hivi, na asingeweza kuamini kama tunaweza kutengana, na asingeweza kuamini kama Mama Ima angeweza kufanya kitu kama hichi, umeona.
Mm. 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 Mm.
Na hata familia yangu pia yenyewe inajuta sana na inajiuliza sana sana kwamba yule mwanamke basi aidha ikopo kama ni shetani sijui, ila wanafikiria asingeweza kufanya kitu kama kile kutokana na mwanamke yule alivyokuwa.
Mm. Mm. Mm.
Ni mwanamke mpole sana, mwanamke mcheshi, mwanamke anayesikia, mwanamke ambaye anajali utu, mwanamke ambaye ana upendo na kwa yule anayeishi naye, na nilikuwa ananipenda sana yani sana.
Mm. Mm.
Kiufupi alikuwa ananipenda, si unajua kiufupi alikuwa ananipenda. Ila sasa wanawake si watu, wanawake kubadilika ni dakika mbili sana, dakika sifuri.
Yaani dakika 0 na kukupenda kote kule, lakini akabadilika.
Akiamua kufanya lake kwa kuto kujua wewe, atafanya lake, afu utakuja kushangaa kumekucha, umeachwa sehemu mbaya sana kaka.
Mm. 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 Lakini hiyo bado mimi naendelea kuwatetea baadhi ya wanawake kwamba unajua kuna namba kubwa sana ya wanawake ambao wanahitaji ndoa kwa udi na uvumba, yani kwa namna yoyote ile, yani mtu yoyote. Unajua wanawake wakifikaga umri fulani hivi, wao wenyewe ndo huwa yani wana force kuingia katika ndoa sasa, baada ya kuhangaika huko na huko na huko, wanaenda hata kwa waganga, hata kwa nini, kuombewa kwa wachungaji kwamba sasa mwanangu aolewe au mimi niolewe muda huu. Lakini sasa wale nao unakuta hawana hiyo bahati ya kuwapata watu wa kuwapenda kama hivyo, lakini wale ambao labda unakuta wana bahati kama hivyo ndio huwa wanazichezea. Kwa hiyo kila mmoja yuko na moyo wake, kila mmoja yuko na roho yake pia. Kwa kama ambavyo nimekwambia, ni swala la kumwomba Mungu akupatie mtu sahihi katika wakati sahihi, na mkaweza kufanya maisha yenu na mambo yakaenda. Na mimi nikushauri tu bwana, hapo saizi najua bado uko na machungu, lakini yatakata, yataisha, na utampata tu mke mzuri ambaye mtapendana, atafurahia maisha uliokuwa nayo, na sidhani kama tena ataendelea kufanya vitu kama ambavyo umefanyiwa na Mama Ima.
Sana. Kwa sasa hivi kaka, mwanamke kwa sasa sitaki kumsikia kwa sasa.
Mm.
Kwa sasa nataka nisikie, niangalie mwanangu anaishi katika hali gani, mwanangu atafikia malengo gani, mwanangu atako katika sehemu gani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi na makubwa sana kuhusu mwanangu, na makubwa sana kumtafutia mwanangu, na mpango wa kufika mwanangu afike mbali sana, na mpango mwanangu aje kuwa mtu mmoja bora sana, mtu mkubwa, ajue hata aje kusaidia familia yake, asaidie hata bibi zake pia, asaidie hata wadogo zake wako baadaye kwa mfano.
Mm. Mtu mkubwa. Sawa sawa. Mm. Mm.
Ila kwa sasa hivi kumweka mwanamke akilini hapana, yani inakopo nono, haileti sababu yoyote.
Mm. Sawa.
Labda yani sijajua ni kwa lini, ila kwa mwanamke sasa hivi kichwani kwangu hayupo.
Mm.
Sasa hivi yupo Ima tu kichwani kwangu hapa, na mwanangu tu naishi naye, yani mwanangu tu ndo yupo mbele kichwani kwangu, ambaye ndo namtafutia malezi bora kwa baadaye aje kuwa mtu mmoja bora tu katika maisha yake.
Sawa. Mm. Sawa. Sasa mabinti, bwana Kuchi sasa hivi hataki. Kwa mtulie kwanza, sasa hivi kichwani kwake anamfikiria Ima tu, kijana wake, jembe lake, baba Ima huyo, upendo unaweza kumuita Kuchi. Mimi nafikiri licha ya yote hayo ambayo tumesikia, tumefurahi, tumejifunza, tumepata vitu vingi kupitia story ya Kuchi hapa, ama unaweza kumuita Baba Ima. Nimefurahi sana kupata jembe mzee. Ningepata wa kike ingekuwaje?
Sana sana. Ningepata kike rafiki yangu ningempeleka kwa bibi yake, kaishi na bibi yake, nisingekaa naye mimi.
Mbona kama mama yake tu. Sawa sawa. Sawa, kwa hiyo kwa story kama hizi basi, kama unaweza ukawa uko na story ama ndugu yako, jirani yako ambayo yuko na mkasa ama simulizi ambayo inaweza ikatufunza mimi na wewe na jirani yetu pale, Basi utatuambia kupitia namba ambazo huwa zinapita hapo kila siku. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kwa wale ambao ulikuwa umenifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram, ile akaunti yangu ya Shebi Alawi, basi imekuwa hacked na nimeshindwa kuirudisha, lakini niko na akaunti nyingine mpya ambayo inaitwa Shebi Alawi 9. Kwa hiyo ingia kule Instagram alafu uweze kunifollow na tuweze kupeana updates nyingine zote ambazo tunasalimiana kama ndugu na tunapeana salamu na vitu kama hivyo, tunajuliana hali, vitu kama hivyo. Asante sana.